Yafike kwako, moyo uliopondeka utadharau. Ni kiu yangu, ni haja yangu, nifanane nawe, nifanane na maombi yangu yafike kwako, moyo uliopondeka utadharau.
Bwana Yesu, Sikiliza mtoto wa Mungu, sijui kwa nini Mungu anatuelekeza katika njia hii. Kulikuwa na mfalme hapa duniani katika mji wa Babiloni, aliitwa Nebukadneza. Nebukadneza akafika mahali akaanza kujipiga kifua, akatazama mji wa Jerusalem, Babiloni, akasema hii mji nimeutengeneza kwa mikono yangu. Akaanza kudharau maskini, akaanza kudhulumu wajane. Biblia inasema Mungu akatuma mtumishi wake aende kupeana onyo kwa mfalme Nebukadneza, na akamwambia maneno haya: ewe mfalme Nebukadneza, that is Daniel chapter 4 verse 27. Ewe mfalme Nebukadneza, wacha kutenda mabaya, hurumia wajane. Mfalme Nebukadneza akakaidi onyo. Neno la Mungu linasema katika mstari wa 28, na haya ndiyo yaliyompata mfalme Nebukadneza baada ya miezi 12. Sometimes unaweza kuwa katika chini ya onyo ya Mungu. Unaweza tuona ya kwamba unafanya mabaya mabaya, lakini hakuna kitu inafanyika. Mungu kabla apeane maangamizi anapeana onyo. Kabla Mungu aangamize, onyo lazima apitize. Mfalme Nebukadneza akakataa, akakaidi onyo. Neno la Mungu linasema ya kwamba baada ya miezi 12, Mfalme Nebukadneza akabadilishiwa tabia. Mfalme akafukuzwa katika ofisi. Yani demotion, kiburi inasababisha demotion. Kuna watu wengine wamekuwa na kiburi kazini wakapoteza kazi. Wengine wamekuwa na kiburi kwa boma zako wazazi, wazazi wakawaambia sikutaki, enda kabisa. Kiburi, kiburi, demotion. Neno la Mungu linasema Nebukadneza akatolewa katika palace, katika ikulu, akapelekwa hadi katika msituni na akapewa tabia mnyama. Alikula nyasi miaka 7, miaka 7. Mwambie tu Bwana, ninakuomba mahali popote nimenena maneno ya kiburi, Bwana, popote nimenena maneno ya kiburi kwa watu, hata watu wakanielewa mimi ni mtu wa kiburi. Bwana, wenda ni kupitia pesa, wenda Baba ni kupitia huduma umenipa, kazi ulionipa, kipawa chako. Mahali popote Baba nimenena maneno ya kiburi, ninakuomba Baba nisamehe, usiniondoe katika ofisi, usinifukuze Baba, usiniondoe katika uwepo wako, usinitoe katika uwepo wako Bwana, usinitoe katika uwepo wako, usiniondolee Roho Mtakatifu wako. Daudi akasema ya kwamba usiniondolee Roho Mtakatifu wako Bwana, usinitoe katika uwepo wako Baba. Tunaomba usiku wa leo, maneno ya kiburi Bwana, huenda ni kwa masomo nimesoma Baba, niondolee kiburi Yesu, mambo ya kiburi Bwana nitenganishe nazo Bwana. Mwambie Yesu akutenganishe. Wengine wamekosa kupata kazi kwa sababu masomo walisoma walichanganya na kiburi. Mwambie tu Bwana, niko kwako, niko kwako Baba. Hiyo pesa ambazo uko nazo, mwambie Bwana nitenganishe na kiburi. Wengine wanapatana na magonjwa kwa sababu ya kiburi. Baba, watoto wako tunaomba ya kwamba tusamee, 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 Nisamehe Baba, nitenganishe, nitenganishe na maovu ya kiburi, nitenganishe na matokeo ya kiburi Bwana. Baba nisaidie, nisaidie Bwana. Wengine wamekosa kuinuliwa kwa sababu ya kiburi. Bwana, chukua nafasi katika jina la Yesu. Baba, Baba, maneno ya kinywa changu wacha yatawaliwe na wewe Bwana.
Oh,
Maneno ya kinywa changu Baba, wacha yatawaliwe na wewe Bwana. Mawazo ya akili zangu Baba, inua tu mikono yako, wacha yatawaliwe na
chaya tawaliwe na wewe Bwana.
oh, maneno
Maneno
hey!
ya kinywa changu
Bwana majeshi, maneno yangu yawe dawa kwa watoto wako, yawe dawa kwa majirani zangu.
wacha yatawaliwe na wewe Bwana.
Oh, sema maneno Baba.
Sema maneno, maneno ya kinywa changu
Oh,
wacha yatawaliwe na wewe Bwana. Oh, mawazo yangu Baba yatawaliwe na wewe. Maneno ya moyo wangu, maneno ya moyo wangu, wacha yatawaliwe na wewe Bwana. Sema maneno, maneno ya kinywa changu, wacha yatawaliwe na wewe Bwana. Sema maneno yangu, maneno ya kinywa changu,
oh,
wacha yatawaliwe na wewe Bwana.
Bwana
Baba, mawazo yangu Baba yatawaliwe na maneno, maneno ya moyo wangu.
Baba, Baba, sikiliza tu, ni mtoto wa Mungu. Huenda maneno yako yalikuwa sumu kwa huyo mama, yalikuwa sumu kwa huyo mtoto, huyo kijana. Maneno yako yakawa sumu kwa huyo mzee, hata mwingine akawacha kutumikia Mungu, mwingine akawacha kuja kanisani. Hayo maneno yote mwambie tu Bwana, safisha, safisha anga ya maneno yangu, safisha Bwana, safisha kwa damu yako takatifu. Huenda nilinena Baba nikavunja mtu moyo, nikavunja maono yake moyo. Baba nisamehe. Huenda Baba maneno yangu yalivunja mtu moyo, nisamehe Baba, nisamehe Baba. Ambia tu Mungu, ninaomba ya kwamba maneno yangu kutoka leo yawe dawa.
Oh,
Nikipata watu wamekosana, maneno yangu yatakuwa dawa kwa watu, yatapatanisha. Biblia inasema heri wapatanishi, heri wapatanishi, maana wataitwa wana wa Mungu. Baba, ninaomba ya kwamba nisaidie maneno ya kinywa changu kipatanishe wanandoa, ipatanishe watoto wako walio chini, wainuliwe na maneno ya kinywa changu. Ambia Bwana, leo hii naomba ya kwamba nisaidie Bwana,
Ni nia chafu. Oh,
yawe dawa, yawe dawa. Ninenapo maneno yangu, wacha yatawaliwe na wewe Bwana.
Oh, ninenapo maneno yangu wacha yatawaliwe. Inua tu mikono yako, sema ninenapo
Ninenapo
maneno yangu
maneno acha yatawaliwe na wewe Bwana.
Ningependa ya kwamba sisi wote tu kwa neema ya Mungu, Roho Mtakatifu achukue nafasi ndani yetu, ili ya kwamba usiwe na roho ya kiburi. You need to be filled by the Spirit of God, ili ya kwamba maneno ya kinywa chako ikaweze kuwa dawa kwa watu. You need the Holy Spirit. Somebody desire the Holy Spirit. You need to desire the Holy Spirit. Desire the Holy Spirit. Holy Spirit. When the Holy Spirit comes upon you, you shall receive the anointing. When the Holy Spirit comes upon you, you shall receive the anointing.
Woo!
The anointing comes by the power. When the Spirit comes upon you, desire to be filled. Somebody desire to be filled. Desire the Holy Spirit. He is our intercessor. Kuna intercessor ako hapa. Tamani Roho Mtakatifu akujaze. Tamani akujaze, utaombea kanisa. Tamani akujaze, utaombea ndoa yako. Tamani Roho wa Mungu akujaze. Roho wa Bwana nijaze, nijaze. Mimi chombo chako Bwana. Angalia maneno ya kinywa changu Bwana, itafungua hatima ya wengi. Angalia maneno ya kinywa changu Bwana, itaponya watu wengi.
Tengeneze
Roho wa Bwana, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, chukua nafasi.
iwe wako.
Anga yangu inakuhitaji, anga yangu inakuhitaji Roho wa Bwana, anga yangu inakuhitaji. Ondoa Bwana, nitenganishe na anga ya masengenyo, nitenganishe Bwana na anga ya fitina, nitenganishe Baba na anga ya wivu.
Jesus.
Ninakuhitaji Roho wa Bwana, ninakuhitaji, ninakuhitaji. Sheketererere, ninakuhitaji Roho Mtakatifu. May you have your way, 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 have your way. Holy Spirit, Holy Spirit, Holy Spirit, Holy Spirit, our intercessor, our intercessor, our intercessor, my teacher, my teacher.
Tengeneza Baba, iwe wako,
You know how to teach, you know how to direct.
iwe wako,
Holy Spirit of God.
iwe wako, tengeneze, iwe unitengeneze Baba, niwe wako, nitengeneze, niwe wako,
I declare, I declare by the grace of the Lord, by the grace of the Lord, that the Holy Spirit, who is our perfect intercessor, becomes your portion.
niwe wako.
Holy Spirit, have your way. Touch that woman.
Jesus.
Touch that servant. Touch me, Holy Spirit of God. Holy Spirit, you know how to teach. You know how to direct.
Jesus.
Listen to this verse. Listen to this. Listen to this. These are the words of Jesus himself, according to the book of Acts of the Apostles, chapter 1, verse 8. According to the writings of Dr. Luke, the Bible says in verse 8, but you shall receive power after that the Holy Ghost is come upon you, and you shall be my witness and you shall be witness unto me, both in Jerusalem, in all Judea, in Samaria, and unto the uttermost part of the earth. Somebody said the Holy Spirit. Tamani tusikie tu vile tu anakuja ndani yako. Sikia tu vile anakuja. Tupatie tu your strings. Desire tu, tamani. Tamani tu. Tamani tu. Ninakuongoza vile tu ambayo Roho Mtakatifu anachukua nafasi. Sometimes sikiliza tu Pastor Caleb, sikiliza tu. Sikiliza tu, nipatie tu Hiyo street. Sikiliza tu. Sometimes Holy Spirit anaweza kuwa ndani ya mtu as a resident. Anaweza tulia ndani ya mtu, maana huyo mtu hajampatia nafasi yeye atawale. Wakati umepatia Roho Mtakatifu nafasi atawale ndani yako, ukiwa ndani ya Kristo, basi anafanyika president. Anawacha kuwa resident, anakuwa president. Desire the Holy Spirit. Holy Spirit ni wa kutamaniwa. Huyo ni wa kutamaniwa. Lazima tu mwenyewe umtamani. Yeye ni roho wa upole, hubisha. Akasema, tazama niko mlangoni ninabisha. Yeye hubisha katika moyo wa mwanadamu. Mwanadamu, mtoto wa Mungu, tamani Roho Mtakatifu achukue nafasi. Wewe na dhambi ambazo umezifanya hapa awali yanaweza kuwa yamechangia Roho Mtakatifu ahuzunike. Neno la Mungu linasema msimhuzunishe Roho Mtakatifu. Msimhuzunishe, usimhuzunishe. Neno la Mungu linasema maana dhambi zote mwanadamu atasamehewa, lakini dhambi ya kumkufuru Roho Mtakatifu hatasamehewa mwanadamu. Mwambie tu Bwana wa majeshi, natamani Roho Mtakatifu, ninatamani. Akasema Yesu, sitawaacha kama mayatima. Akasema ya kwamba atakaposhuka juu ya yule Roho wa ahadi atawafunulia kweli, atawafunulia kweli. Hautapotea, hautaenda kwa kutabiriwa, si naona mchawi, naona kaburi. Hiyo haitakuwa sehemu yako ukiwa na Roho Mtakatifu. The Holy Spirit, he knows how to direct. Neno la Mungu linasema there are three people who bears the record in heaven: God the Father, the Son, and the Holy Spirit. God the Spirit, Holy Spirit of God, Roho Mtakatifu wa Mungu, ulivyoshuka siku ya Pentekoste, tunakuhitaji dakika hii. Hii masaa kanisa inakuhitaji. Kanisa, hatutaenda mbele bila Roho Mtakatifu. Tunahitaji, tamani tu, mtamani, anashuka mwenyewe, anashuka ndani yako. Kuna vitu ambavyo ulikuwa unang'ang'ana, wakati mwingine ukiingia kwa maombi unasikia unachoka kuomba, unasikia unang'ang'ana kuomba, mtumishi, unang'ang'ana kuomba chombo cha Mungu. Roho Mtakatifu haingie ndani yako dakika hiyo upate nguvu za maombi. Wengine kusoma Biblia, ukianza kusoma usingizi inakuja, usingizi inakuwa ngumu, macho inakataa kuona, unasikia kuchoka. Leo hiyo roho ninaikataa kuchoka. Roho Mtakatifu wa nguvu, ingia ndani yangu, ingia ndani ya huyo mzee, ingia ndani ya huyo mama, ingia ndani ya huyo kijana. Biblia inasema ya kwamba nanyi mtapokea nguvu wakati Roho Mtakatifu atashuka juu yenu. Mtu wa Mungu, tamani Roho Mtakatifu ndio huyo. Holy Spirit, Holy Spirit. Sikiliza tu vile anashuka ndani ya moyo wako. Holy Spirit, Holy Spirit, our intercessor, Holy Spirit, empower us. Tia huyo mama nguvu, mtie nguvu. Mapito ni mengi anapitia, mtie nguvu, mtie nguvu, tia huyo mzee nguvu, tia huyo kijana nguvu. Hata kama anachekelewa kuomba, hataona aya Roho Mtakatifu akiwa ndani yake. Maana Biblia inasema sitaionea aya Injili. I am not ashamed of the gospel of the Lord, the gospel of the kingdom. I will not be ashamed. Jesus, Holy Spirit, pokea Roho Mtakatifu. Walio na vipawa vya Mungu, Roho wa Bwana watawale. Funga tu kinywa chako, mwambie tu Roho Mtakatifu, ingia ndani yangu, ingia sasa. Oh Baba, ninakupokea Roho Mtakatifu, ninakupokea, ninakupokea, nitembee na wewe, nikitembea na wewe vile Yoshua alitembea, akitembea na sanduku la agano. Ninatamani ninapotembea nibebe uwepo wako Bwana. Ninatamani Baba, nikitembea uwepo wako, nikisimama Bwana kwenye mikutano ya Injili, nisimame katika upako wa Roho Mtakatifu, nisimame ndani ya uwepo wako. Ninatamani Bwana nikiwa kazini, uwepo wako, uwepo wako Bwana. Ninatamani uwepo wako, ni Roho wako ataniweka ndani ya uwepo. Daudi akasema usiniondolee Roho wako Mtakatifu. Baba, ni wewe ninakuomba ya kwamba Roho wako anitawale. Uwepo wako Bwana uwe na uwepo wako Bwana Uwe nami, uwepo wako Bwana,
Uwe na
uwepo wako
Bwana, uwe na
Wale mmepewa vipawa vya kuponya, hamtaponya kwa ujuzi, hamtaponya kwa sababu mmezoea kuponya, lakini tutaponya watu kwa sababu ya uwepo wa Mungu. Roho wa Bwana achilie uwepo kwa anga yako. Inua mikono, mwambie Bwana, ninaomba uwepo wako kwa anga yangu. Baba, ninaomba uwepo wako. Umenipa kipawa cha kuhubiri Injili, anga hii inatawaliwa na uwepo wako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Omba, omba kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Umenipa kipawa cha maombi Bwana, sitaomba kwa sababu ya ujuzi, nitaomba kwa sababu ya uwepo wako, uwepo wako Baba. Sikiliza hii, ni declare maneno haya as we wind up. Sikiliza hii, I declare by the power of the Holy Spirit, the Spirit of God, you have been given the grace, the gift to preach. From today, go and preach in the presence of God. In the presence. In the presence. No experience. No experience. We refuse the spirit of experience. No competition. We refuse the spirit of competition. The spirit of competition among us. In the name of Jesus, you are powerless. The spirit of competition. But from today, we shall complement each other. We shall complement. I declare, wewe ambao umepewa kipawa cha uombezi, intercessor, uko mahali hapa, I pray for you. May the presence of God go with you. Go with you. Uwepo wako, uwepo wa Mungu kaende na wewe kwa jina la Yesu. Umepewa kipawa cha kuponya. Kweli ukiangalia mikono yako, ukiweka tu mkono wako mgonjwa anapona. Leo hii ujuzi wa jana haitatusaidia kuponya leo. Ujuzi wa leo haitatusaidia kuponya kesho. Tunahitaji uwepo wake Mungu. Upako wake tunamhitaji. Bwana tusaidie. Uwepo wako, uwepo wako Mfalme. Wengine wamepewa vipawa vya kuhubiri Injili, vipawa vya kuweza kutoa unabii, vipawa hizo zote, vipawa vya uimbaji. Sitaimba kesho vile nimeimba leo. Ninahitaji uwepo wake, uwepo wake. Musa akasema maneno haya. Angalia, Musa ameitwa na Mungu na amethibitisha sauti ya Mungu kupitia moto. Lakini Musa anafika mahali katika Exodus chapter 33 verse 15, anasema hivi, uwepo wako usipoenda nasi usitutoe hapa. Musa alielewa akisonga mbele bila uwepo wake Mungu hataweza. Ninatamani uwepo wake Mungu uende na wewe, mtoto wa Mungu. Unapotumikia Mungu, uwepo wake. Madhabahu haya, nyosha tu mikono kwa haya madhabahu, uwepo wake Mungu. Tunakataa roho ya competition mahali hapa. Yeyote amebeba roho ya competition, hiyo roho imwachilie kwa jina la Yesu. Baba, tunaomba ya kwamba complementing each other, vipawa vitafinyiliwa. Walio manabii watabiri, walio wainjilisti walete mioyo kwa Kristo, walio wachungaji wakalee wa kondoo za Kristo, walio mitume wakaweze kukuja na injili ya Kristo ya kifalme. Bwana, vipawa vya uimbaji vinawiri, intercessor wanawiri, maana ni Mwokozi. Ushers wanawiri katika jina la Yesu. Uwepo wako utawale mahali hapa, uwepo wako utawale. Inua mikono yako, uwepo wako Bwana, uwepo wako Bwana uwe na.